Kihonga. We Kihonga we. Kihonga. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mambo yanasemaje?
Kwema ndugu yangu. Mama anasemaje?
Za siku.
Safi kabisa.
Ah, kimya ndugu yangu. Tangu nimeondoka hata kunipigia simu.
Ah, ndugu yangu.
Sio kama tuko mjini ndo tunapatikana ndugu yangu. Unatupigia hata simu siku moja moja ila sio.
Subiri kwanza, subiri kwanza tutoe viti.
Haya hapo.
Ah, ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Tukae wapi hapa?
Tukae kwa hapa hivi ndio ndio. Mambo yanasemaje ndugu?
Safi.
Hapa kijijini vipi?
Ah, kwema.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi.
Mambo yanasemaje ndugu yangu?
Safi kabisa.
Naona mambo yanaenda.
Ah, ndugu yangu.
Eh.
Hapa kijijini jua.
Jua kama lote. Hata huko tulikotoka huko ndio maana tunakuja kidogo kidogo nyumbani tu tushangae shangae kidogo tunaweza kupata chochote. Ehe, bana ndugu yangu kuna jambo bana nimelisikia. Kuna majambo nimeyasikia kwanza nilikotoka huko. Kuna majambo nimeyasikia sio mazuri. Alafu nikasema siwezi kufumbia macho ndugu yangu bana, kwa nini sikwambie? Na lazima nikuulize kwanza.
Ah, jambo gani?
Ehe bana. Bana nimepata taarifa bwana, zile nguvu ambazo zilizopewa kipindi kile na wazee kule tulikoenda kule. Ndugu yangu unazitumia vibaya hivi, ni ya kweli hayo?
Ah. Eh bwana, mimi hapa kijijini wananichukia na jina wamenipa Mzee wa Nongwa.
Naam. Sema umesikia sasa? Kama kitu anaongea, unajua kila mtu anapewa jina kulingana na uhalisia wake. Ina maana inaweza kuwa kweli ndugu yangu unafanya. Kwa sababu sio kila mtu mjinga kwamba atakupa wewe kesi, kila mtu hamna hata siku moja. Ukiona basi amekupa na hilo jina Mzee wa Nongwa, basi kuna kitu unafanya kweli. Sio kizuri. Na si vizuri sisi binadamu.
Yaani mimi
Sisi binadamu. Ushaelewa? Sisi binadamu na hata unaowakosea na nini na nini, binadamu wale wale. Wewe na maana iko siku sio yaani una itafikia mwisho utakuja kuishia mwisho mbaya, sio vizuri ndugu yangu. Hebu lifikirie hilo kwanza. Hebu au nipe mwongozo nijue labda ndugu yangu mimi nimekosea hapa, umeniambia vibaya hapa, umenikosea hapa na hivi nijue.
kiufupi mimi sina uchawi. Kwamba eti nguvu zile zilizopewa kule mimi nizitumie vibaya, sio kweli.
Sawa? Kama ndo hivyo mama, kuna maana mimi nakuamini wewe ndugu yangu. Binadamu wana mengi naamini, ila ndio maana nimeona bwana nisikae kimya, nikaa kimya nitakuwa na haribu. Mama bwana nikuulize mwenyewe.
Ah, mambo hayo wewe achana nayo. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Nini hicho? Nimetoka kuongea sasa hivi. Hiyo nini? Subiri kwanza. Eh? Hiyo nini? Na nimetoka kuongea sasa hivi. Ndio maana anasema yanayosemwa yapo. Na ndo hayo hapo sasa. Limekushuka shu. Haya ndo nini sasa? Na nilijua. Nilijua wewe ndugu yangu una tamaa. Ushamwasa kuharibu maisha ya watu. Yaani vitu vikabidhiwa unashindwa kuvitumia vizuri. Mbona watu wanaleta mashamba, maisha yanaenda. Unaamua kutia watoto watu msukule ndugu yangu. Basi kama na mimi ningekuwa sasa kama wewe, singekuwa tena sasa mashetani hapa ndani. Hebu kaa lifikirie bana hilo jambo. Sio vizuri. Si vizuri kwa unachokifanya. Haya bwana, kama umeamua kupita njia hiyo, mimi nasema shukrani. Mimi naona kama tutakuwa tumeishia hapa. Kila mtu atagawana njia. Sawa? Haya, kwa hiyo.
Bwana. Japokuwa kweli nimepata aibu mtu mzima. Usipostaajabu ya Musa utaona ya Selemani, lakini mimi uchawi siwezi kuacha bwana. Mimi uchawi siwezi kuacha. Uchawi mimi siwezi kuacha kabisa. Ila sema nini? Uchawi mimi siwezi kuacha. Ushaingia kwenye damu. Kwanza kila siku usiku mzee ile napata matundano hayataka mimi mambo haya niache vipi?